Penzi sasa mwenzi sumu ya penzi wasamulenzi sumu ya penzi.
Vipi mke wangu, kuhusu huyu mfanyakazi niliyokuletea, anakusaidia?
Ah, yaani ondoa shaka kabisa mume wangu. Yaani hana hata shida umdada.
Okay, ni vizuri sana. Unajua muda mwingi unachoka. Kwa ukipata mtu ambaye anakusaidia inakuwa ni jambo zuri sana.
Yaani kama ulijua kumleta huyu dada, maana nilikuwa nachoka unajua.
Naelewa. Unajua mimi sipendi mke wangu uchoke. Napenda upate muda wa kupumzika.
Nakupenda mume wangu yani.
Okay, mwagize basi aniletee maji ya kunywa.
Feti! Abe dada. Lete maji. Ila uko vipi za kazi?
Ah, kazi Mungu anasaidia. Mambo yanaenda vizuri na kama kuna vitu vitakaa sawa, mke wangu utafurahi.
Kweli.
Nitakufanyia bomba la surprise.
Haya hapa. Ndio mavazi gani hayo mdogo wangu? Unatakiwa ujistiri. Hayo mavazi hayampendezi mtu. Ushanifahamu? Afu isitoshe huyo ni shemeji yako, akiona kama hivyo akitamani.
Mke wangu.
Mke wangu nini? Usirudie tena, sawa? Sawa.
Vipi lakini?
Poa.
Unakasirika?
Hapana, nimemwelekeza tu.
Matatizo yaishio, sumu ya penzi inaleta shida. Matatizo.
Inaonekana ni mtu mwenye mawazo sana.
Na hiyo ndio inanifanya niumize kichwa.
Mimi hapa.
Ndiyo.
Ni nani huyo tena anayepiga simu sasa hivi?
Ulinipa moyo nikaamini tena,
Ngoja niangalie ni nani. Halo. Mwambie nisubiri nakuja sasa hivi.
Kwa hiyo mpaka sasa bado naenda.
Usijali, sitachelewa kurudi. Nitarudi kabla hujalala. Najua ungependa nibaki, ila kuna mambo lazima niyamalize.
Basi sawa. Sikawahi kurudi basi.
Usijali.
ulinipa moyo nikaamini tena, nikakupa siri zangu zote bila hofu.
Wewe, hiyo michezo yako unayoleta, mke wangu akija kugundua atakushinda humu ndani.
Nisamehe shemeji.
Hebu kuwa na adabu basi. Tuheshimiane sawa?
Bei. Vipi?
Safi.
Mbona sielewi?
Nilikuwa namuelekeza tu kwamba huku chooni atakuwa apige deki. Kwa hiyo ndio hivyo tu mke wangu.
Alafu wewe? We haya tu.
Jamani baby.
Ulinipa moyo nikaamini tena, nikakupa siri zangu zote bila hofu.
Hivi una akili timamu kweli?
Lakini leo
Kwa nini?
Yaani umeondoka jana na ukaniambia kwamba utawahi kurudi, lakini bado umelala huko. Na kupigia simu zangu hauokoti. Isitoshe umerudi umelewa.
Sasa bibi, mimi si ndo nimerudi.
Kurudi sio shida. Unanipa pressure unajua. Hivi hiyo tabia utaiacha lini?
Bana, mimi nataka kulala.
Sumu ya penzi, sumu enzi, sumu ya penzi, wa sumu enzi.
Matatizo yaishio, sumu ya penzi inaleta shida.
Bwana mnazingua nangu. Cheki une kashafika kuharibu hali ya hewa.
Sasa ni maribu nini hapa mboyo?
Ah, nyie mnazingua, yani nyie mnanikataa. Wanangu mnazingua. Dakika za mwisho nimewapa daftari langu mnaandikia afu mnaniletea miayusho. Wewe mnachukulia baridi au?
Bichi boy vipi? Hela zako leo huko bado unatungia hata 200 hapo tukuandikie unazurura zurura jikitenge bichi boy. Wewe unamuelewa?
Maisha kweli mnanikataa. Sema baridi tutasomana.
Wewe unamuelewa?
Tutasomana tu.
Wewe baridi nenda kama unaenda babu. Kwa nani kakuita hapa?
Sasa mimi naondoka hivyo nawakataa.
Baridi jikachenge.
Baridi.
Tawala, tasomana.
Ndio vipi?
Fresh, samba umenichelesha.
So unajua mwenyewe mazingira lazima ni force zikirudi kisha niingie, siwezi kuingia kinyonge.
Yaani nimekaa hadi nimechoka. Wanafunzi wote wameondoka, nimebaki peke yangu tu na hawapo.
Baridi basi bado poa, kaa tujichenge hivyo hivyo.
Baridi.
Bwana niache bwana, sitaki. Bwana.
Tulia.
Bwana niache huko.
Nikutekenye kidogo. Napenda.
Bwana baby, sitaki.
Bado kidogo. Bado kidogo.
Bwana niache, sitaki. Bwana, usinifanyie hivyo bwana. Machozi. Bwana taratibu, usije ukanidondosha.
Sumu ya penzi.
Sumu ya penzi.
Imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu.
Tifa, unaweza ukaniambia jana ulikuwa wapi?
Sio kila mambo ni ya kuulizana ulizana kila siku.
Sawa, nimekuelewa.
Shika hiyo, utafanya matumizi yako baadaye.
Ulinipa moyo nikaamini tena, nikakupa siri zangu zote bila hofu. Lakini leo machozi yananidondoka, maneno yako yamenichoma rohoni. Niliweka tumaini.
Unajua baby, nikwambie kitu. Mimi huwa na enjoy sana ukinitoa out.
Kawaida tu.
Mimi niende shule yenyewe natamani hata niache mwenzako, maana hata sielewi.
Kwa nini sasa?
Mimi naona tu kama nasoma na watoto.
Hii wewe una akili kweli wewe? Yaani hapo yenyewe bado mwaka mmoja afu unaanza kuleta mapepe. Soma umalize shule. Alafu mambo mengine ndo atafuata.
Ah, sawa.
Sasa sikia, wewe kunywa kunywa hapo. Ukishamaliza twende geto ngakinde ponda au vipi?
Hapo.
Ulinipa moyo nikaamini tena, nikakupa siri zangu zote bila hofu, lakini leo
Unakionaje?
Kitamu. No. Da, chazi kidogo basi. Kula.
Leo dada katutengenezea juisi.
Chazi.
Nikurishe mume wangu.
Chazi, chazi. Nani unarudisha?
Yaani leo dada wa kazi katupikia chakula kizuri.
Naona.
Na juisi ya matunda.
Ni kitamu.
Kweli?
Kitamu sana. Mke wangu. Kuna mfanya kazi hapa jamani, atuangalie.
Sasa mfanya kazi ndo nini?
Moyo wangu nalia, wanapendana mbele yangu mimi nipo tunalia, nikiwaza
Kula.
Zamu yako sasa nawe.
Nitanuna.
Haya, kula basi.
Shemu,
Naam.
kuna kitu nilikuwa nataka kukuomba.
Ni kitu gani?
Nilikuwa na shida na kiasi kidogo cha fedha, kuna vitu nikanunue.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa siku mbili hizi nipo vibaya sana kifedha. Ila nitalifanyia kazi. Nadhani kesho kutwa nitakukabidhi, usijali. Sawa?
Wala usijali kwa hilo mdogo wangu. Mimi hiyo pesa nitakupatia baadaye, sawa?
Sawa.
Alafu kingine, sio lazima kila kitu umwambie shemeji yako. Mimi ndo mwanamke mwenzio humu ndani. Inabidi uniambie mimi, sawa?
Oya Max.
Oa.
Oya, tunaelewa mwanangu mazingira yetu ya mtaani hapa mwanangu.
Hali ngumu naelewa.
Sema nini? Kuhusu shemeji yako.
Shemeji ana nini?
Ah, wewe unaelewa kabisa mazingira kwamba hapo ndo tunafanyaje, unampeleka kule kazini kwake. Si ndio?
Sahihi.
Ila sasa inabidi mwanangu unakuwa makini mwanangu, ile ukiona kama anafanya michongo ambayo sio mwenyewe, si unajua, unamtolea hata pateni mani. Au sio?
Sema nini? Unajua shemeji mwaminifu sana. Japokuwa mimi kazini kwake sipajui, mimi waga nikimchukua pale nyumbani, mimi waga namwacha garodi. Sawa. Sasa sijui waga mazingira yake anaendaga wapi. Lakini nikimchukua kwenye jombo, yani stori zake, kwani kuhusu wewe tuanaga mambo mengi. Anaonekana nakupenda sana yule mwanamke.
Sawa mwanangu, ngoja hapo nikupige engo nzuri mwanangu hapo kule.
Wewe umejipatia.
Karibu.
Poa. Mgeni wangu ngoja nimsikize mara moja.
Ah, sawa karibu.
Oa, noma nini sasa?
Bana Max, mimi nina shida.
Hii afu wewe mwanangu kweli una akili. Sasa una shida ndo unakuja kunifuata hapa na haya manguo. Afu kizingatia hapa mimi kuna wanangu saluni afu unakuja kama hivi. Maana yake nini sasa?
Max, mimi na mimba.
Unasemaje?
Alo.
Mambo za siku mpenzi. Umenisusa kipenzi changu. Uko poa lakini? Wewe tena mtu wa lawama. Usijali kipenzi, nimekumisi pia, nitakuja.
Shoga yangu wewe mvivu kutembea sana.
Umeridhika?
Kwa unafanya makusudi au?
Mwenyewe umesikia nani nilikuwa naongea naye kwenye simu? Kwa baby una wivu?
Nisipokuwa na hivyo nitakuwa na hivyo na nani? Okay. Anyway. Twende tukaoge basi.
Tangulia nakuja.
Tuondoke wote. Twende bwana. Nyuka basi naye biginyashi.
Sijapenda.
Haya nikubebe.
Sumu ya penzi, sumu enzi.
Vipi?
Fresh sasa, mbona yenyewe pia hapa umechelewa?
Mama alikuwa ameniagiza, kwa hiyo ndo maana nikaa nimepitia kwanza nilipokuwa nimeagizwa. Tuache hayo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani muda hapa nimekaa nafikiria, lakini naona manyota mazegere kibao, sielewi tunafanyaje. Yaani hilo swala la mimba mimi lishanichanganya hata.
Yaani ukiniambia uelewi ndio unazidi kunichanganya kwa sababu nyumbani wakijua.
Nyumbani wakijua wana nini tena sasa? Ah. Unajua yaani mimi hapo nikifanya mchezo tu kidogo mimi nimepotea. Ila kuna kitu nimekumbuka.
Ni kitu gani hicho?
Pillows whisper to the moon tonight. Blankets hold the weight of silent fights. Shadows dance where the candles fade. A battlefield where love is made. Siri za kitandani zinasema hazisemi. Macho yameficha nani? Moyo haujui tena lini. Footsteps off like a stolen dream. Sheets tangled in a secret scheme. Breath of words we'll never say. Hearts collide, then slip away.
Shemeji.
Naona unamalizia kuweka vitu sawa. Inabidi tu uizoee hii nyumba. Kila kitu kiweke sawa. Na vile vile nimemwangalia kule chooni, nimeona kuchafu, naona ukakurekebishe kumaliza na hapo.
Sawa.
Pika kwa wakati.
Dada yako yupo njiani anarudi. Mimi natoka kidogo sawa?
Sawa, hamna shida.
Alafu kingine. Okay, baadaye.
Pages torn, stories whispered, love reborn. But in the dark, the truth disguised, lies we tell with sleepy eyes. Siri za kitandani zinasema, hazisemi. Macho yameficha ndani, moyo haujui tena lini. Siri za kitandani zinasema.
Umesikia? Nataka juice.
Usiku kwenye friji.
Nataka hii hapa.
Sitaki. Subiri nikaoge kwanza.
Ukaoge nini tena?
Subiri nikaoge, sijaoga, nanuka jasho.
Zile video zako za jana nimekutumia WhatsApp, utazikuta.
Sumu ya penzi, sumu enzi, sumu ya penzi, wa sumu enzi.
Karibu.
Vipi Dr. Spa?
Fresh. Kitambo.
Kweli ndugu yangu.
Pumzika kwanza maana umechoka.
Kweli.
Vipi mzee?
Kaka, ni matatizo. Jambo nilokuja nao hapa ni kubwa sana. Na nilikuwa na imani kabisa huyu ndo mtu ambaye peke yake unaweza kunisaidia.
Nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi na wewe tumetoka mbali. Umesema una changamoto na bila mimi huwezi kuitatua.
Ushaniona, niambie tatizo nini?
Kaka, nafikiria kukwambia, lakini tafadhali napokuambia brother usinichukulie vibaya. Mimi kuna mtu nimemtia mimba.
Ndugu yangu, kumbe unavyosema jambo lenyewe zito, umemtia mtu mimba?
Ndio.
Sasa hilo shehe si jambo la heri? Eh? Hilo jambo la heri, mtoto ni baraka, unaitwa baba wewe.
Sasa hii natamani kuitwa baba, natamani niwe na mtoto. Lakini changamoto inakuja, huyo mtu nilomtia mimba ni mwanafunzi.
Mwanafunzi?
Ndio.
Kaka, usipoangalia miaka 30 jela inakuhusu kaka. Hilo sio jambo la mzaha.
Kaka, mimi natamani ikiwezekana ile mimba tuitoe.
Kutoa?
Ndio.
Maxi, kutoa mimba sio kazi ndogo Maxi. Maxi, kwanza kutoa mimba ni kinyume na sheria.
Hilo nafahamu. Lakini ndugu yangu, usiponisaidia wewe, mimi napotea. Yaani mimi napotea kabisa. Kwa sababu yule ni mwanafunzi na serikali ikijua wazazi wake, mimi nafungwa. Mimi nafungwa. Kwa hiyo tafadhali nakuomba kama ndugu yako ujitolee, uweze kunisaidia ile mimba tuitoe.
Jambo hili likifahamika Maxi, sio wewe tu, na mimi jela inanihusu. Okay. Mimi nitakusaidia.
Halo. Sawa, lakini nina mteja, nikimaliza kumhudumia ndo nitakuja kwako. Sawa.
Yaani mimi muda wote nakuita umeduaa tu hapo.
Hamna shemeji, nilikuwa nimelala tu.
Huu ni muda wa kupika. Nenda kapike tule mapema, sawa?
Sawa.
Bro, kama hivyo nilivyokuambia, ndugu yetu kabisa atakuwa na mimba.
Atakuwa na mimba? Wewe una akili gani bitch boy? Usije ukawa unachamba umbea mwanangu, umekutana na dogo labda na umo mazingira haeleweki, unaletea story ambazo sio. Chunguza kwanza mwanangu unaponetea umbea ujue. Unaleta kodi ambazo sio, mimi nakujua vizuri. Isije kawa dogo, ujue wale wanawake au mazingira yake yeye mwenyewe, afu wewe uelewe chochote. Unaleta kodi hizo mwanangu, mimi kichwa changu kinawaza vitu kibao. Unaponeta kesi kama zile pale, alafu unapokuwa unaziongea hivi hivi, unaongea tu unachamba umbea mwanangu, bi mkubwa akija kusikia itakuwa zesheni ujue. Utakuwa unamchomesha dogo. Uwe na hakika kodi unazonipa ujue. Kweli?
Bro, nimeona kwa macho yangu akiwa anaenda shuleni akatapika mbele yangu.
Ha?
Kwa hiyo bro, siku hizi mimi uniamini kabisa.
Nilidhani ni dhahabu nipewe na bahati, lakini kumbe ni kioo kimejaa giza na kashfa. Moyo unalia unacheka kwa machozi, sumu ya penzi inatutesa sisi, matatizo yaishio, sumu ya penzi inaleta shida, matatizo haishio, tunaanguka tunaamka, bado shida. Nimempa moyo wangu, nimempa kila kitu, lakini bado nalia kama mtoto mchanga.
Yes, hello. Hapana, yani umewahi tu kunipigia lakini kuna kazi nilikuwa namalizia hapa nakuja sasa hivi. Ushaanza lawama zako sasa na wewe. Sasa hivi nakuja. Sasa hivi yani namalizia tu hapa. Okay, poa.
Sumu ya penzi.
Zuu, hapa ndo nyumbani, kwa hiyo uzoe mazingira. Si utakuwa unakuja kunitembelea?
Asante, nitakuwa nakuja hata usijali.
Haya, poa mwaya. Tashukuru kuwa na kuona.
Sumu ya penzi.